Ni siku ya leo ambayo tuliambiwa Simba Sports Club wana jambo lao kubwa kwelikweli pale viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, na wengi walikuwa wanasubiri hili tukio kwa hamu kubwa kwelikweli, huku wengi wao wakihusisha na suala la utambulisho wa jezi mpya kabisa za wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke ya kwamba Simba kwa kipindi kirefu sana kimepita, huku kila mmoja akijiuliza lini jezi za wekundu wa Msimbazi Simba zinakwenda kutambulishwa, mbona kimya? Timu nyingine zote zimekwisha kutambulisha jezi zao, lakini kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa bado hawajatambulisha jezi zao, huku kupitia kutambulisha wachezaji wake wapya wanatumia jezi za zamani, kitu ambacho watu wengi wamehoji na kukosoa. Ni kwa nini watambulishe wachezaji wapya na jezi za zamani ili hali mdhamini wa jezi amebadilika? Basi hii siku ya leo tunakuletea moja kwa moja taarifa inayohusiana na jezi mpya kabisa za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tukumbuke kwa hivi sasa Sunderland the only one ndiye mtengenezaji mkuu wa jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, na alisema ya kwamba jezi zimekwisha kufika, ziko nchini Tanzania na muda wowote ule jezi hizo zinakwenda kutambulishwa. Lakini wengi wamehoji ni kwa nini jezi zipo na zimefungiwa ndani huku kukiwa hauna utambulisho wote wa jezi hizo mpya za wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hakika tunaamini ya kwamba siku za hivi karibuni, kabla ya timu ya Simba kurejea nchini Tanzania kutokea ndani ya pre-season nchini Uturuki, basi tunaamini kabisa kwamba Simba wanakwenda kutambulisha jezi zao rasmi kabisa za msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 2024. Hakika Sunderland the only one anasema ya kwamba jezi ambazo zimekwisha kutengenezwa ni jezi bora kwelikweli, na kila mwana Simba atakwenda kuzifurahia kutokana na ubora mkubwa sana ambako wameweza kuzitengeneza. Na wanasema rasmi ziko nchini Tanzania, kinachosubiriwa ni Simba Sports Club kuweza kuruhusu kuzitambulisha jezi hizo kwa wananchi na kila mmoja aipate jezi hiyo mpya kabisa ya msimu huu 2023 2024 kabla ya timu ya Simba akurejea nchini Tanzania kutoka kule kwenye mapumziko nchini Uturuki.